Nakupa warning, nakupa angalizo. First time, siku ya kwanza unakutana na mtu wako, kuwa makini, usichanganyikiwe na hizi nguo tunazozivaa. Hizi nguo tunazivaa zinatustiri tu, zinatupendeza. Tukivua hizi nguo kila kitu kinajimwaga kwake. Asikwambie mtu wa mnyama unatisha, nyuchi zinatisha. Kuna miili kivuliwa nguo, ndugu yangu, unajiuliza mara mbili mara tatu, huyu nilimuoa mwenyewe au nililazimishwa? Sijui umenielewa. Sio unachanganyikiwa, ule mtu unatangaza ndoa, unamuoa, kumbe akiwa wa mnyama hujamjua yukoje. Eh? Unamuoa mwisho wa siku kwenye ndoa, yani kuoa umeoa wewe, umeolewa wewe, unaanza kukongoloka, unakonda bila sababu, unamuona ule mtu kama zombi si zombi, vampire si vampire, kibwengo si kibwengo. Eh? Maana kuna kutembea wa mnyama kwenye nyumba mkishaoana. Kuna kutembea wa mnyama, kuna kulala wa mnyama, kuna kuokota kitu kimedondoka. Je, pata picha kwanza. Eh? Atakuwa anakuvutia au atakuwa anakutisha? Sio mwisho wa siku mnakuja kusumbua sumbua watu tu. Mtu ndo kashakuja tena kashavua nguo, tumbo limejimwaga, bapa nyuma, bapa mama, unaanza kuvuruga, unaanza kuchanganyikiwa kitu gani? Eh? Unapapalika kitu gani? Siku ya kwanza umekutana na mtu, tuliza kwanza akili, usitake kusumbua watu bwana. Nini? Simu kila wakati, huyu mtu vipi? Jamani, huyu mtu mimi simuelewi, muelewi nini sana umemuoa mwenyewe.